Kuna namna ambayo watu wanatakiwa kuelewa kwamba kuna nguvu au maajabu yaliyojificha katika giza lenye usiku mnene au usiku wenye giza nene. Sasa hicho watu wengi hatuelewi kwamba kuna nguvu ambayo ipo nyuma ya usiku au iko nyuma ya giza. Ninapofika usiku ile ndo mambo mengi huwa yanaanza kufanyika ni sasa, na mafanikio ya watu wengi sana yanatokana na usiku. Usiku kuna mambo mengi huwa yanafanyika. Matajiri waliofanikiwa mara nyingi usiku wamekuwa hawalali, kwa sababu usiku wamekuwa wanautumia sana kufikiria mipango yao, mambo yao, mawazo yao mapya, biashara zao mpya. Matajiri wengi wamekuwa wanafikiria sana usiku unapofika. Kwa hiyo wanaweza kufanya vitu vyao. Kwa mfano, kuna watu wamekuwa wanautumia usiku kusoma vitabu, nikimaanisha kuongeza maarifa. Hicho ni kitu ambacho kwa watu wengi sana wanashindwa. Wakati maskini wamekuwa wanatumia muda wao mwingi kulala usiku, matajiri usiku wamekuwa wanautumia kupanga mipango yao, kufanya mambo yao. Sasa maskini wao huwa wanalala. Hata pia wabunifu wakubwa tunaowajua duniani wamekuwa wanautumia usiku kama ni muda mzuri wa kupata mawazo mapya, kubuni vitu vipya ambavyo kwa maskini wamekuwa wanautumia muda kulala, na ndio maana maskini wanazidi kuwa wengi sana. Kwa sababu moja ya vitu ambavyo naweza nikakwambia wewe unayenisikiliza, matajiri wamekuwa ni wachache sana na maskini ni wengi sana, na dunia inaendeshwa na watu wachache sana, ila wanaotawaliwa ni watu wengi sana. Na wale ambao wamekuwa wanatawala kwenye hii dunia mara nyingi usiku wamekuwa hawalali. Nadhani watu mnaweza mkanielewa vibaya, mkahisi kwamba naongelea mambo labda ya ushirikina, mambo ya uchawi, lakini sio kweli. Usiku ni muda mzuri wa kuweza kufanya mambo makubwa yanaweza kukupa nguvu, yanaweza kukufanikisha. Sasa kwa mfano kama watu wa mambo ya imani wamekuwa wanautumia usiku kama ni muda mzuri wa kujiongezea nguvu za kiroho, nguvu za kiimani. Wamekuwa wakitumia muda huo kusali, kujifunza maarifa mapya. Sasa watu wengi wamekuwa wanatumia huo muda kulala sana, lakini watu wachache wamekuwa wanatumia muda kusali. Hata Yesu pia mwenyewe aliwahi kuambia wanafunzi wake, akasema amkeni msali, kwa sababu alijua kwamba kuna faida kubwa sana ya kusali usiku. Siku zote usingizi ni adui wa mafanikio. Usingizi ni adui wa kumrudisha mtu nyuma asiweze kupiga hatua kama watu wengine. Na ndio maana watu ambao wanapata mafanikio makubwa sana huwa wanagombana na usingizi. Kwa hiyo tukiweza kugombana na usingizi tukaushinda, mimi naamini vitu vingi tutaweza kuvifanikisha kiurahisi, kwa sababu usiku ni njia nzuri ya kufanya kila kitu tunachokiwaza, kila kitu tunachokitamani kukifanya kwenye maisha. Yaani tumia muda wako mwingi sana usiku kufanya vitu vyako. Mchana kunakuwa na mambo mengi, mambo ambayo mara nyingi yani tuseme kunakuwa hakujatulia, lakini usiku ni sehemu tulivu kabisa ambayo utaweza kutimiza mambo yako au kufanya vitu vyako freshi. Kwa hiyo sasa ninachoweza kusema na nyie ndugu zangu, tutumie muda vizuri wa usiku kuweza kufanya mambo yetu, tusitumie sana kulala. Na mfano mdogo wa rais wa Marekani mteule wa sasa hivi Donald Trump, unaambiwa kwenye maisha yake yote ni mtu ambaye huwa analala masaa 4 tu usiku.
Just imagine wewe unalala masaa 8 mpaka masaa 9, 10, unapenda usingizi. Ukiendelea kupenda usingizi, ninaamini utakurudisha nyuma sana sana. Usingizi ni adui wa mafanikio, na kama tunataka kupata mafanikio makubwa, basi tufanye usingizi kuwa ni adui wetu mkubwa ambaye inatakiwa kila siku tupambane naye ili tuweze kufikia malengo yetu. Kwa hiyo tukitenga muda vizuri wa kuweza kufanya vitu vyetu usiku, mimi naamini mafanikio yatatufuata sana. Mafanikio yako kwenye kila engo ya kila kitu tunachotaka kukifanya. Matajiri usiku hawalali. Hata pia mambo mabaya, mambo ya kishirikina huwa yanafanyika usiku. Mambo ya hata waizi wenyewe, majambazi mara nyingi wamekuwa wanautumia muda wa usiku kwa sababu watu wengi wanakuwa wanalala. Kwa hiyo tukiweza kutumia muda vizuri wa usiku, mimi naamini tutafanikiwa, kwa sababu ndo kama ninavyoweza kuambia kwamba mambo ya kishirikina yanafanyika usiku, mambo ya wizi yanafanyika usiku. Hata pia malaika ambao wanatusaidia kutupa mawazo mapya, kutusaidia katika maisha yetu, huwa wanafanya kazi usiku. Yaani nguvu za kiroho mara nyingi zinafanya kazi usiku, kwa sababu usiku ni usiku ambao kunakuwa kuna giza, kunakuwa kumetulia. Kwa hiyo nguvu nyingi za universe, nguvu nyingi za dunia zinafanya kazi usiku. Na ndio maana unakuta watu wengine ile saa 11 wamekuwa wanawahi sana, au saa 10 wamekuwa wanawahi sana kuanza kusali, kwa sababu kuna nguvu ambazo ziko zimekuwa nyuma ya giza ambalo linawasaidia watu kufanya vitu katika usiku tulivu. Pasipo na kupoteza muda, ningekushauri utumie usiku wenye giza kufanya vitu vya maendeleo. Mchana utakupa matokeo madogo sana, ila matokeo makubwa yanapatikana usiku wenye giza nene. Asante kwa kunisikiliza. Naitwa Sam Focus, Betamani Kesho Focus. Usisahau kusubscribe my YouTube channel. YouTube hapa natumia the Kesho Focus. Usisahau kunifollow kwa mitandao ya kijamii natumia as Sam Focus. Asante. Asante.